Ningetaka uulize Moses Wetangula hiyo swali because alikuwa pale bunge akisema mimi ni mkabila, mimi nagawa Kenya, nauliza shares.
Na tunajua mambo ya shares.
Share, lakini hii sasa, hii ni kitu yenu, mimi nilikuwa nasaidia nyinyi.
Kumbe ni kitu ulikuwa unawachanua.
Na ndio naona rais amekuja pale juzi ananikemea kwa sababu hataki hiyo debate ya shares because ikizungumziwa hajatimiza yale ambaye mlikubaliana. Ilikuwa imekubalika kwa hii agreement ya kwamba Nzoia, Mumias zitarekebishwa, zitaundwa. Pale Nzoia ilikuwa imekubalika ya kwamba kutawekwa mtambo mpya, new milling plant within 100 days. Iko katika hii mkataba 100 days kwa shares, ya kwamba kutawekwa mtambo mpya katika pale Nzoia.
Kwa shares.
As we speak today, tulikuwa hapo na rais karibu nafikiri 8 months ago, akaahidi ya kwamba ile madeni ya wafanyikazi na ya wakulima italipwa. As we speak today imefika shilingi bilioni 1 haijalipwa. Mimi nikitetea hiyo maneno ya shareholding ni kwa sababu ni mambo tulikuwa tumekubaliana na rais. Na kwanza nyinyi mlikuwa na bahati kwa sababu ya Western ilikuwa kwa maandiko, yangu ilikuwa ni ya mdomo, ndio nilikuwa na mashida mingi sana ya mdomo.
Hiyo yako ya mdomo ukapata, ulipata yako mdomo.
No, nilipata kiasi, na ndio tulikuwa tunakosana kila siku kwa sababu mimi na insist ile tulikubaliana.
Lakini sisi
Mimi nilikupatia kura 47% ile ulitaka. Tulikuwa tumekubaliana 50% nilete, tukakupatia 47. Tukaagana hii na hii na hii na hii na hii. Barabara zetu za Mau Mau utumalizie, bado. Tukaagana mambo ya kahawa utupatie pesa, bado. Hii hii mimi nauliza kila siku, anasema wewe tulikuwa tumekubali ya Western iko hii kazi ya Western ndio rahisi kabisa.
yenye hamkuwa mmeandika mahali, lakini Western iko kwa karatasi.
Hii kazi ya Western, hii kazi ya Western, kama ungekuwa na kiongozi ambaye si muoga, ambaye anapenda watu yake, ambaye ako tayari kutetea watu yake, hii agreement hii, na ndio ningetaka watu ya Western, kwa sababu nimeona rais amekwama pale.
Imekuwa signed.
Sasa nyinyi mchukue hii agreement, mchanue watu wenu, nitapatia hii agreement, muende msome, muongee kwa hii bus station. Ndio rais akija anataka kura ya 2027, mwambie yeye ni sawa, lakini yale ulituahidi kwa ile share agreement tumepatiwa na Riggy G, ambaye imewekwa kidole na Musalia, imewekwa kidole na Wetangula. Kwanza timiza hiyo, tujengee rami mpya kilomita 1,000 kwa sababu iko katika mkataba ambayo imewekwa kidole. Ulisema ile project yote ya zamani utatumalizia, maliza. Unasikia? Ulisema ya kwamba utatupatia viti 30% katika baraza la mawaziri, haujatupatia, tupatie. Unaona? Sasa mkichanuka, na mimi ndio nilikuwa nachanua nyinyi.